You already know this is Check My Check podcast with me as your host Future WC. Hii ni ile place mnakuja kujibamba, kujibamba, kujibamba. Halo. Ayo, situanze shughuli bana. Ala.
Yo mzee, sasa nikwambie kuna kitu nimekuja ku notice.
Ehe. Aha.
Adui ya mwanaume ni nani?
Adui ya mwanaume ni poverty.
Adui ya mwanaume hii dunia. Okay.
Kosa pesa.
Okay, hapo uko na make sense though, lakini adui ya mwanaume ni mwanaume. Unaona, acha nikushow. Kuna story, kuna nilikuwa nimewapa hivyo Roysa hapo kwa stage. Kuna jamaa fulani kaa alipatikana akichumbia kikula kichovya chovya pahali ambapo hapachoviki.
Asali ya wenyewe.
Sasa mtu alimpata ni demu yake. So wametoana, dem alikuwa anakuja kupanda gari gesi aende Thika. So amekuja, yani scenario imepatikana hapo kwa stage. Sasa dem,
So like nani amechovya asali ya mwingine?
boy amepatikana akichovya.
Asali ya boy mwenza beshte yake.
Dem amempata. Sasa sijui ni alikuwa anachovya kwa nani, lakini dem amempata.
Oh, ni dem amempa.
So I guess alikuwa best ya dem ama alisnichiwa, kitu kaa hiyo tu yani. So ile alikuwa anamfuata sijui, "Oh babe, babe, can we talk, can we talk before you go," nini nini nini. So kwa stage ndo akaenda kupanda gari, si akamvuta.
Eh. Aha.
Sasa dem akageuka akampiga tu ile kofi pa.
Eh.
Sasa tukaona
Ai, ni dem anamshambulia jamaa. Eh.
akapigwa kofi pa.
Eh.
Sasa tukanyamaza kwa sasa, kwanza ameteka attention sasa.
Commotion. Eh, si ndio, si lazima.
Kwanza tuka
Na kwanza madrama kaa hizo zinakuwaga ngori sana.
inakuwa mbaya.
Ina collecting attention ya wasee karibu wote.
Kila yani hata kama mtu alikuwa anapiga shughuli yake sasa anaacha.
Kila mtu kwa hiyo. Eh, si ndio anaacha kwanza.
Acha kwanza tuochi, unaona?
Si ndio? Eh?
Sasa sasa nakwambia si dem amempiga kofi.
Eh.
Sasa tumeteka attention.
Eh.
Kwanza nikapiga soma rada, maybe za kwa ni content creation na sisi tuko hapo tumenaswa kama fala.
Alai.
Kama soma rada nikaona yenyewe sioni kamera.
Ati cheki.
Ile shughuli nilikuwa I can spare some 2 minutes kwanza nione.
Okay. Unajua every Kenyan sijui inakuwaga na shida gani wa Kenya wallahi. Because tukipata tu scenario yoyote tu, anything funny ama anything awkward, kitu tu inaweza changanyisha watu ama inaweza kosanisha watu.
Kawaida. Sema tuko attracted to negative things.
Yeah, negativity.
Negative, yani kitu hata news zetu tunaonanga.
Yeah, kitu tu negative.
Siku hizi ukisikia news, oh amesaidiana, aye bambi.
So
Ukitaka kusikia nani ameua nani Kisumu, Migori.
bana, unaona kitu kama hiyo, scenario kama hiyo.
Yeah, sasa dem amempiga kofi, sasa tukateka attention.
Eh,
Dem akaanza kumchapa mchapa kofi mbili tatu. Jamaa ako tu hapo tu ana simu.
umetulia.
Ametulia tu, nini nini babe unakula kofi nini?
Uh-huh. Si
Usicheze tu chini.
mwanaume unasimp aje na unapigwa kofi na dem aje sasa?
Bana. Lakini pia mimi na washu wengi. Bedhe kwa reaction kaa hizo pia unafaa tu uchezange.
Lakini hata madem pia wanafaa kuwa na standard zao, si ati si ni something normal, something common. Kwani si mambo na milaya za hapa, si ni ukweli?
Malaya. Yo malayas.
Kuna story na milaya zoda
Yo malayas. Nilijua utakuwa lawyer wake.
Ulijua nini?
Nikaenda hizo stories nilikuwa najua lazima utamtetea.
Ulijua nini? Hapana, lakini si ni ukweli? Kwani kuna uongo hapo?
Bedhe ukiweza patikana, hata ngoja nikuulize kwanza.
Ha? Kuna uongo?
Ukiweza patikana kwa set kaa hiyo, unaweza fanya nini? Reaction yako inaweza kuwa gani?
Mi kitu hate ni drama mbele ya wasee.
So unaweza do.
Watu niite kando, niambie kuko hivi na hivi, ama univurute tu niende kwa nyumba. Yaani uende
Umepatikana kwa nyumba ukifanya mambo yako. Demu yako ameingia amekupata red handed.
umenishow aje? Umenishow ilikuwa stage, you see?
Sasa wametoana. Yaani sasa dem like nikaa alikuja akapata wako akapata shughuli zao akasema, "Oh baby, hivyo unandu."
Kwa nyumba.
Mimi hivyo ndo na assume.
Sasa si huyu jamaa ni mjinga, alimfuata kwa nini? Si angebaki tu kwa nyumba, isha happen, isha happen.
Ai, ufai kufuata.
Sasa ujipeleke kwa aibu aje?
Ufuate maybe, acha nikushow. Unajua ukicheat pia unajuanga kuna maid.
Eh, si ndio, of course.
Unajua? Yaani sasa unajua huyo.
Nikuulize swali. Wewe cheat mama? Ah, acha tuanze. Unakuwa na mama?
Ako, lakini wa kucheat. Okay, mimi na depend.
Ah, kuna wa kucheat na kuna mama wa ukweli.
Zi.
Kuna mama wa kucheat.
Definition ya cheating ni nini? Ina depend.
Anything can be cheating.
Definition ya cheating kwa relationship ni nini? Mi kwangu kwa different.
Okay,
Mi kwangu najua cheating ni kaa after everything umefanya ni kuache for another.
Hapo nakuwa nime cheat on you. Lakini hii ingine it's just pleasure, good vibes and inshallah, unaona? Like ndo maana cheating inakuwa kwa madem. Design dem yako akikucheat atakuwa kaa wewe una turn tu kwa kondoo tu. Yaani unanuka tu mbuzi tu all of a sudden, anakudharau, yani hiyo ndio cheating yani.
Mjinga tu fala. Mjinga tu fala fulani tu.
Lakini sasa mimi bado nampenda, unaona? Sasa hiyo sijamcheat, ilikuwa
Hapo kwa kupendana,
tu yani natoa tu vumbi.
ndugu yangu.
Upendi siku hizi?
Sisemi kitu.
Upendi siku hizi? Sasa unasikia boys amepigwa kofi.
Mambo.
Kwambia adui ya mwanaume ni mwanaume. Boy amepigwa kofi.
Ah, lakini mi si agree na wewe. Si agree na wewe.
So chill kusho. Amempiga kofi ya kwanza. Boy aka babe zini. Kama mtu tuongee. Ya pili.
Jamaa tu amekoka.
Jamaa tu ako tu kama tu yani, eh? Dem akaanza kutanikaa hata vurugu, ametoa hadi handbag anampiga nayo.
Ah, shenzi wewe matako, you cannot do this.
Sasa imekuwa you cannot do this on me after everything I've done.
I'm not for you.
Sasa huyu boys sasa ile reaction yake ya we sasa ni nini?
Eh. Ah, yes, sasa eh.
Si dem sasa kulikuwa na pothole hapo. Dem sakatrip akaanguka. Wacha nikushow. Unasikia yote imehappen tunaona. Dem tu kuanguka tu chini. Wanaume wamemchai. Wamepiga huyu boys. Ati huwezi piga msichana hivyo.
Eh, una dem hivyo.
Wamemwingia. Yaani mpaka niko hapo najiuliza. So mumeona huyu dem akipigana haiwahusu, yani minding your own business. So hii point tu boys amemsukuma tu kidogo akatrip akaanguka chini.
Lakini imefika turn ya boy.
Sasa imekuwa gender based violence all of a sudden. All of a sudden sasa yeah.
But lakini hiyo
Walimchai kama mwizi. Kwanza mpaka wanaingia wazee ni wajinga. Wazee ni wajinga.
ndo maana nakushow hakuna haja kwenda drama za huko nje. Si mmaliziane kwa nyumba kama sasa, si ndio nakwambia hakuna haja muende huko nje mpeleke mambo yenu ya nyumba huko. Eh, lakini huyu boy pia na yeye alikuwa mjinga. Mbona ufuate? Of course, unajua madem ni wale, madem tu ni wale wale.
Unafuata man. Usifai kuachilia hivyo haraka kama unampenda.
Eh? Si ni ukweli? So at this point she's really mad on you. Yake yote anaweza hata ako on your nerves hata.
So unafaa umpe time akul.
Umpe tu time cool kwanza.
Ai, mimi sikupei time.
Ya mbona?
Sikupei time.
Hii wewe ndo mjinga, wewe ndo mjinga.
Na zi.
Na mimi ukushow kila siku. Wewe ndo
So following kumfuata iko sawa, iko sawa.
eh.
So kufuata dem ni ufala.
Si kumfuata, si amekuonyesha tu drama zake, amekupata na hiyo in that scenario.
Eh.
Wewe achana aende. Aende kwenye anaenda.
Alafu atajileta.
Baadaye tu utabonga tu na yeye. Si unajua madem tu ni alafu sisi
Tutafuta dem walai kwa hii podcast atupee.
by the acha nikushow. Siku hizi ama ni mi peke yangu. Labda ni mi peke yangu. Unless mu drop my comments hapo. Siku hizi sisi machali tuko marketable sana. Tuko on market mbaya sana.
Kuna nyota.
Ah?
Nimenotice hii mwaka.
Tuko on market mbaya sana.
Nimenotice hii mwaka.
Eh.
Tuko bro hata yani si chase.
Ah, unasema nini? Hey, acha tu.
Kumbe they are attracted to
Siku hizi goal ya madem ni macho. Yaani ni sisi mnasikia aje?
kuna kitu ina happen with na si hata mimi sielewi.
Eh?
Kuna kitu ina happen na sielewi. With siku hizi mademu wana simu.
Bas, ai mbaya sana.
Jana
Wewe huko nipata jana nikifanya nini hapa?
Jana kuna dem best yangu. So alikuwa ile tu tufika huko.
Okay.
Acha don't jump into conclusion. Hatujafika huko.
No, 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 no. I've not jumped anyone's conclusion.
So udem ameniambia, niaje, unajua nini? Boyfriend yangu amenicheat. Oh, star, oh type of shit, oh ameniwacha, ameniachia for another bitch. No bitch, imagine ni kazini yangu. Yaani hata hujali. Yaani unakula shemeji. Sasa huyu boys amepata alikula, nikaa tuseme aje. Huyu dem alifanya upuzi. Huyu dem alifanya upuzi. Sasa ni kama dem yako apatie best yake, I mean apatie kuzo yake dem namba ati akutest loyalty.
Okay, ai. Sasa sio ni through pass ingine fiti. Kwani mi udu?
Nilijua.
Kwani mi nitafanya nini by the way? Sasa kama unanifanya loyalty test.
Sasa ila tu kumtest, si jamaa aka
Ai. Hiyo ni kuattack.
Na kufanya nini?
Kuattack na kuua.
Si ndio hiyo? Kwani
Sasa huyu jamaa sasa ni kama alifail loyalty test. Akaenda akamanchu manchu haraka haraka na sasa ufala nyati akaacha evidence. Sasa obvious. Lakini pia loyalty.
So nikuulize, ni dem alikuwa anafanya loyalty test ama ni chali alikuwa anafanya loyalty?
Yaani alikuwa anafanyia loyalty.
Au ni chali amenifanyia cousin yangu.
Dem yako anapatia cousin yake, anapatia cousin yake namba yako. Sasa cousin yake akukatie. Sasa wewe ukaingia box na ukakula.
Si ni kulipua na si, ai.
Lakini hata mimi najiuliza, ai, kwa hii script haiko ifike huko. Like kuzo ulikuwa tu prove anaweza kukula, lakini mnafika mpaka mnakulana.
Lakini dem ndio mjinga.
Sawa, sikatai.
Labda mali ni mali safi.
Sikatai. Sawa. Mimi hata
Unajua sisi wanaume pia sisi tunakoseaga mahali. Ha?
script iko ifike huko. Mimi hata naongelea aje in terms of huyu dem yako na cousin yake. Kuna huko hapa kwenye script hapa kufika.
Lakini nikuulize tu swali. Ha? Unajua this type of shit like cousin na sister, yani cousin demu wako anakupea cousin yake.
Cousin na dem yako.
Alafu unapata in the other side kuzo wa demu wako ni moto kuruka.
Ni ngori.
Woo!
I guess hivyo ndio ilikuwa by the way.
Ha?
I guess kwa scenario hivyo ndio ilikuwa.
Uliza wote unaweza acha. Just be honest. Hakuna mtu hiyo jamaa tudanganya wadau.
Ilikuwa na utu. Ilikuwa na utu. Mimi nitaacha.
Unatupimaga aje?
Like mimi nitaacha. Yo, akila lakini wewe unajisusa sasa wewe ndugu yangu.
Ai.
Nini?
Sasa
Sasa ngoja, hii loyalty test unataka kuona na loyalty test.
kama ni dem wako amekupiga loyalty test, kumaanisha kitu cha kwanza kutrust. Mbona unipige loyalty test?
Nataka kujua kama huku nje kama pia unakula.
Kujua nini?
Ya, sasa like wewe unajua ni kuzo yangu.
Kujua nini? Sasa hata ilisemagwa don't put me into temptations. Yeah.
No, like wewe unajua ni kuzo yangu.
Sasa mbona unitempt?
Wewe unajua ni kuzo yangu, si ndio? Eh?
Yeah,
Wewe unajua ni kuzo yangu. Lakini bado wewe unataka kukula.
lakini before hata unipe loyalty, hata before unipe loyalty test, unafikiria aje?
Huku nje basi kwaje? Nataka kujaribu tu bwanangu nijue ako aje man.
Huyu boys hata yeye sijui anatupelekaga aje.
Zi.
Juu sasa
Cheki nikujua huyu boys wangu anaweza fika level gani?
kitu ya kwanza kama unapigwa loyalty test, ujue huyu yuko peke yako kwa hiyo relationship. Ha?
Ai kweli.
Sinu ai. Juu anakushuku, of course lazima tu pahali tu hata yeye atacheza kiviki yeye, si ndio?
Atacheza kiee. Lakini ai kweli.
Haya.
Lakini hata shida yangu ni huku zone na huyu dem yako.
Hebu fanya research.
Kuna wako wameambia kwenye script itafika mpaka inafika mahali.
Lakini kitu inanibamba kwako. Sasa umeletewa kitoweo, eh? Jana ameletewa kitoweo, kitoweo imeleta.
Yaani imeletwa utakula. Unajua by the way kuna boys aliniambia kume
To make the matters worse, to make the matters worse.
calm down. Pole pole. Kizungu ni ngumu.
Okay.
Kizungu ni ngumu to make.
The matters worse.
Okay.
Huh? So, someone will destroy.
Hili sasa to make the matters worse nini? Ni kusema nini?
To make the matters
Nimekusha.
Sasa, wewe ndio unanidistract wewe.
Take your time, take your time, take your time. To make your mother's nini?
Okay. So unasikia?
Sasa unaona show?
Si, okay.
Sasa unaona show? To make your mother's wapi?
Kufanya mama yangu worse. Let me just translate it in Kiswahili then. Sasa to make the matters worse is that wewe unataka kuwataka hata wewe ni dema na kusimpia. Ni kweli? Eh? Sasa unaonaje?
Wewe unaweza kula bedhe. Bedhe ushaipatana na dem, acha nikuulize. Ushaipatana na dem ile uko na tu huu ni mali safi. Maybe kwa street, maybe kwa udem ni mali safi. Nako. Acha nijaribu tu.
Attack.
Ni aje nini nini. Kona tu hata akatai, anakubali tu vitu haraka. Ushaipatana na kitu kaa hiyo? Juu mpaka anaanza kujistuka, anaanza kustuka. Unataka kunipea ukimwi nini? Like haifai kujipa hivi haraka. Okay, ni sawa, sikatai.
Kumbe wadau tuko wengi.
Sikatai.
Kumbe tuko wengi.
Sikatai inaweza kubalika, lakini umekubali haraka yani. Ni aje uko aje? Nipe namba sawa ndio hii.
Si makosa yao. Kwanza hii Nairobi yangu tutaona mambo. Tutaona mambo huku. Tutaona mambo.
Kutuma kutu.
Kutu Makutu, kutu makutu.
But hiyo kitu imenihappenia mara kadhaa kwanza, especially mwaka. Ndio maana nashangaa kwani madem standards ziko chini aje ama ni wanaume ni rare.
Lakini sijui tulivuka hii mwaka aje.
Nini?
Hey, madem bana mna simp, mna simp sana.
Bana wanajileta. Wanajileta man.
Jileta mbaya.
Yaani mpaka mnafaa nastuka. Yaani imefika point mimi nastuka. Like unaona ni aje uko poa nini nini? Wanakupea namba.
Kidogo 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 kijana hasemu. Eh?
Handsome.
Eh, handsome.
Nene handsome. Handsome.
Eh?
Mzee, acha nikushow. Nimekuwa nikipiga piga mapicha hapa. Unaelewa?
Aha.
Nikuulize, hii story ya mademu wa KMTC.
Eh.
Kwani inakuanga ukweli?
Chana KMTC.
Tulikuwa fikiri stereotyping. Kumbe kitu ni serious like hawa watu ugawa.
Ai, jaisikia.
Una hebu nicho.
Cha nikushewa. Unaona demu wa KMTC anaweza kushow, anaweza kwambia naenda rotation hivi. Kumbe anaenda kurotetiwa.
Hawa watu yani kupeana hivyo hivyo visimple. Hiyo ndio kitu mimi nashangaza.
Ai, ndio.
Like hawasumbuki.
Ai. It's normal to them.
Like okay, like ni nini inaendelea kwa watu wa KMTC?
Si
Nilikuwa fikiri stereotyping. Imefika mahali sasa si stereotyping. Hebu angalia kama kuna msee hapo.
anafungua tu.
Yeah. Like si stereotyping.
So, una
Juu kuna boys tumepiga picha hapo. Kuna boys wangu fulani kapata dem. Mali safi tu hivi kako on. Kaambia kama nikupige picha. Dem
Lakini ndugu yangu usitumiaga maboys wako. Tunajua tu ni wewe. Maboys wako hapo, kwa maboys wako.
sisi na boys wangu.
Eh? Maboys wako hapo.
Sasa kupea story. Sasa sasa kupea story.
Tuchanganya ai, juu sina ku ai.
Sasa kupea story. Sasa boys wangu. Sawa basi.
Sasa tarudi hapo.
Sawa nika nini?
Sinuk su
Nika sawa nikaona dem mali safi.
alafu
Sawa. Nikaona dem mali safi nikamwambia ni aje? Unakaa fiti, kama nikupiga picha. Alikuwa piga alikuwa amewaluku wewe, alikuwa kako nini? Karibu ka type kangu hivi lakini sawa. Kako naweza kapatia 6. Si kabaya. Nikakwambia kama nikupiga picha, akasema ah, sasa sina do. Kama nikulipie. Kama nikupige moja. Unakaa fiti sana. Sawa, sasa si nitakutumia baadaye. Namba. Siku nikamtext, sasa nikitaka kumtumia picha. Sasa tukaanza hiyo chatting, hiyo tu chatting chatting ni nini?
Aha, upuzi upuzi tu. Aha.
Kipuzi puzi. Nini uko wapi, unakaa wapi, nini unasomea nini? Nikamwambia ulinibamba bedhe. When can we meet again? Anytime you want.
Okay.
Nikamwambia anytime I want. Nikachanganyikiwa kidogo. Nikamwambia busy sana. Unaonaje utakuja sleepover?
Oh. Oh. Na mimi ukusho hey, hey.
Usikii dem ananiambia haina noma, ndaza kuja hata kesho.
Na literally mmejuana tu leo.
Like tumejuana leo mchana, usiku ndo namtext, ananiambia kesho kutwa nitakuja sleepover.
Aha. Sleepover. Na madem shida yenu inakuwa nini?
Ni nini hii mnataka kutupea?
Nini hiyo?
Nini like kitu mnaigawa.
Sana. Kwanza KMT, hebu watu wa KMTC, shida yenu inakuwa nini by the way?
KMTC, hebu mtu like mkuamua mshaamua mtupee like mademu wa KMTC ni ngumu ni ngumu.
Eh? Eh? Tena kama proven bwana.
Hata nilikuwa fikiri stereotyping, kitu ni real.
Eh? Eh.
Fuck.
Ni real, ai ni real.
Kuna boys mwingine wamepatana mchana, hata alikuwa ananishow, hata amenionyesha hata screenshot. Wamepatana mchana.
Eh.
Tena wako na yeye.
Acha hata hivyo. Wakuwa na kazi ni hiyo KMTC. Lakini ni chali. Eh? Sasa usikie,
Ah, bile pia machiri na wakingi hivyo.
sasa sikia story mtu wangu.
Si madem tu.
Sikia story ndugu yangu. Sasa huyu kijana, huyu kijana sema mambo mbaya.
Eh? Kono.
Ngono tupu. Hivi hapo.
Hapo. Kijana mpenda so ni watoto wa KMTC tu agree watoto wa KMTC ni wagawi.
Haya watu wanapigana kitu mbaya.
Ni wagawi.
Kusema
Kuna bado umecheki nataka vile maana ufanye kitu. Kuna kitu gani kwa umecheki
Hata mimi kuna kitu nimefikiria.
kwa wazungu lakini ni mbaya. Watu kwa street tu yani uko unaona vile sasa kwetu mama ya kwetu wanakuchukuanga mnaingia kwa room.
Kwa barabara.
Huko mala yako yani niko barabara yani. Like unataka kuna vitu yani kuna vitu tunaweza lipia room.
Hakuna kitu ya kuficha tena.
Lakini hii mambo Kunyonya nyonya kidogo kidogo hivi. Ah, hiyo afanyi kwa room. Hapo hapo. Yaani kwa barabara tu unaambiwa twende ile kona pale pale pale. Yaani naona tu unashangaa ai.
Lakini ama dem wanakuwa huwezi design fulani juu kuna ka video nilipatana nako pia. Jamaa ananyonya msolombo, lakini huku ma wallet masimu venye inatembea huku na jamaa amekuwa out of
Kwa sikia wazee. Kwani
like the world is so cruel nowadays to a point that mtu jamaa tu mtu tu mkubwa mwenye ako na ndevu mingi hapo ana Ii, sasa mimi nimetokea wapi?
lakini dunia iko upside down. Unajiongelea? Anako na demu mingi.
Ah, ndevu iko wapi hapa?
Anako na demu.
Wewe unajifanya na yeye yako tuwili.
Sawa, wewe ndio umesema story yako mtoka demu mingi ehe.
Eh, sikia story. Pataje jamaa mtu mkubwa. Jamaa unanyonga kwa highway bwana. Na ako kwa highway katikati manzejo.
Bibi, acha nikushow. Bibi, ushainyonga?
Ai ai.
Acha kudanganya.
Wala
Check hii podcast wasema tu.
ni ukweli. Sasa ninyonge.
Okay, check hii hatukujudge. Check cameraman ushai? Oh, achana kusaidia. Ushai? Bana, mwacheni kujifanya mjanyonga.
Sijai nyonga. Kusema honestly speaking, sijai nyonga.
High school.
Hata high school.
Cameraman ushai?
Haya, high school ilikuwa mtoto mzuri.
Ai, wallahi mjanyonga.
Ilikuwa high school ilikuwa mtoto mzuri.
Ah, sidhani kama kuna mwanaume hajainyonga, wallahi nyinyi mnatudanganya.
Like, labda wewe.
Sema tu kweli. In fact nimenyonga. Ah, mimi nasikudanganya, niko na nyonga. High school. Nikwambie kama kuna kitu addictive hii dunia. Niambia kama unanyonga mpaka saa hii guys.
Wewe unanyonga.
Ah, niacha kitambo, niacha kitambo.
Sema funga tu roho.
High school nilikuwa kitu kama 5 years.
We listen but we don't judge.
High school nilikuwa kitu kama 5 years ago. Hii kitu ni form 3. Sasa kitu kama 6 years ago. Hii kitu ni addictive hata kuliko hata cocaine. Sijaitumia cocaine lakini hii kitu ni addictive. Ah, hujajipiga self love?
Sijai.
Ah?
Sijai nyonga kusema ukweli.
Ah, fiko nini unajitanga handsome? Fiko nini unajitanga handsome? Wallahi hujai. Hii kitu ni addictive as fuck.
Sijawahi. Hata uni advice aje siwezi.
Eh, na huyu nani unawachocha hapa? Eh.
Kila mtu
Kuna mwenzangu ametumia viwanza, ametumia viwanza hapa hivi, amerudia mara tatu.
na niwaulize swali.
Eh.
Unajua kuna hii nini gava imeleta juzi. Uliona by the way, kuna story gava imeanza juzi ya story ya kushika simu ya msee ama yeah,
Yeah. Cyber crime. Eh.
in that scenario unaiona aje? What is your perspective towards it? Unaona mama anafaa kushika simu yako ama kila mtu tu wa mind business yake?
At the same time ina make sense lakini hai make sense.
Sasa unajua sinaweza kususa hii sasa. Juu sasa
Eh, sasa simu yako siweke privacy. Sasa mbona unaiweka tu hapo tunaiona?
privacy gani?
So unafaa kuangalia niangalie hivi kando.
Sasa mbona to the point.
Simu yako umeweka tu hivi, umeweka tu hivi na icheki. Naona Okay.
Haya, sasa mbona iangalie?
Hebu cheki yangu. Unaona hata unaona. So like sasa kwani ai nini? Sasa tuache kufunga macho sasa ukinini simu.
Naweza kusua hata
Ukitumia rules hapo sasa nikose kuona.
hii gava pia inakuwa na ujinga.
Sasa gavani ujinga sasa.
Juu sasa simu.
Lakini by the cyber crime ni kitu different. Cyber crime ni kitu different. Cyber crime ni ile kubully watu online. Kama kutumia image sana, kupiga picha na kutumia image yako. Wrong purpose. So unaweza sue mtu. Hiyo kitu ina make sense.
Okay, by the way bro, according to that topic too, kuna video fulani viral sana imesambaa hii Kenya mbaya sana.
Yule dem.
Huyu dem.
Yule dem wa kufunguliwa kenye
Sasa na naona Mosiria tena ameingilia hapo. Okay.
Msiri kwanza niingilie story cha kushow.
Sasa nikwambie, Mosiria alikuwa na guards gani ya kurudi kuomba tena Wakenya msamaha, na alikuwa anamwombea huyu dem sijui
Tabana na kushow ukianza shughuli make sure umemaliza. Make sure umemaliza, usi don't back down, don't back down.
umemaliza. Sasa historia sijui eti yo ilienda ikakuwa
Lakini kwa kweli do you think that girl ana
justice for what? What justice? Unataka justice gani hapo?
kuweka nudes zake online without her consent?
Ai?
How without her consent, how?
Anasema alikuwa mlevi, hakuwa anajua.
Mlevi unaenda mbele ya watu unatingizia watu after umefunuliwa unatingiza hata karibu some seconds. Ndio unajifunika. Na wewe mwenyewe venye ulifunuliwa ukasonga mbele.
But
Ulisonga mbele ya kamera vizuri. Did you see that video well?
nilikuwa nilicheki.
Alisonga mbele ama hakusonga mbele?
Alisonga.
Alafu akainama. Si ni kweli?
Hata anasema kwani siku hizi kuna mademu wanavaa panty?
Ai, avai ngodha. Kwanza anaita ngodha.
So unafikiria hafai kupata justice? But anafaa kupata.
Justice ya nini? Justice ate acha umal.
Nini?
Nini? Justice ya nini?
Anafaa kupata justice lakini hako ina sober mind.
Sober mind aje?
Yaani ni kama nikushow aje.
Wewe nikuulize. Acha nikuulize. Hata mi si yuko eti niko sawa. Hata mi si yuko sober. Tuko walevi wote. Mwenye anafaa tu kusuiwa hapo ni jamaa ali caption. Alichukua hiyo video.
Sino jamaa alikuwa anamfunua nguo, hata uone hiyo video anafanya tu hivi na mkono moja. The same same guy recording, the same same guy anaongea behind the camera.
But mi sioni kama huyu msee ako na makosa.
Oh boys,
Honestly. Hana makosa. Hata yeye dem, hata yeye dem unaenda kulea kama mjinga.
niko na tu angles inawezana na hiyo story. First thing first, usiekelee pombe. Mimi nasemanga usiekelee pombe.
Usiai danganyilia pombe.
Kuna watu ulewa na watembee uchi. Eh?
Hata tukifuatilia tu hiyo story yote, huu dem ndiye alikuwa na pressure chai. Ni ukweli?
Acha tuiguze isimame.
So guze msolo isimame tuende tu. Unaona?
Ni ukweli hiyo, hiyo ni ukweli.
Sasa honestly speaking, makosa iko wapi hapo kwa huyu?
So hapo first thing first, huyo dem. Hapo hakuna kitu justice.
Alikuwa horny.
Huyu dem ako on.
Huyu dem alikuwa horny tu kwa sababu
Lakini kitu tena huyu boys kitu alifanya makosa ni hiyo tu kurecord. Yaani cheki tu hapa tuko na good vibes.
hata huyu dem angetaka tu kukulwa mbele tu hapo tu hapo mbele ya watu, angekulwa tu.
Angekulwa.
Ni venye tu
Lakini ni sawa, sikatai hiyo mambo ya kukulana, kutoana nguo. Hiyo sawa, watu ni watu wazima, sikatai. Lakini part ya kurecord ndio it make sense.
hiyo part ya, lakini sidhani ni huyu chali alirekodi.
Hiyo part ya kurecord no boys, hata kama
Juu kuna point hiyo picha yake ili nini ilimfika tu vizuri pia.
sisi no boys juu hata I guess alikuwa ameshika kitu kaa hii. I guess anamrecord bila kujua. Sasa kama kulikuwa na mtu, okay, sijui.
Kibe sijui kama uliona hiyo nini.
Kuna mzee alikuwa na record ama the same same guy alikuwa anaongea?
Kuna
The same guy, si ndio?
ni the same guy? Okay.
Yeah, the same guy ndio alikuwa na record. Ni sawa, wewe tukulane, sina noma.
Hapo ndo alifanya blunder.
Lakini hapa kwa kunirecord hapo tuko tumeagree.
Hapo ndo alifanya blunder.
Alafu sasa hapo kwa kupost.
Lakini Wakenya mnakuwa watu funny. You are special creatures by the way.
Wasichana watafute pesa man. Hii kitu ijako hapo biashara. Hii si pochi la biashara.
Lakini usikii udem sasa ameomoka kama nani.
Umecheka amefungiwa.
Tena.
Alikuwa amefungiwa keja hapo, ati mwenye alikuwa analipa keja, sijui wanamuita support.
Kwani hiyo ilikuwa gossip?
Sikia, wanamuita sijui supporter. They had a supporter. Alikuwa sasa amekasirika, ame nini. Lakini madeo watafuta tu pesa. Hii kitu ijako hapo kama biashara. Hiyo kitu God hakuweka hapo kama biashara.
Bana, iko na purpose tu yake.
Like ati wewe uko hapa tu juu unasikia msee ametoka US nini unafikiria kuna kichele.
Bana.
Sasa uko hapo, check, don't sell your dignity man. I don't think it's worth.
It's not worth it.
Ati
Mademu huku nje.
hii kitu yako hapo kwa business.
Juu si ati juu ya biashara.
Piga hustle, piga hustle.
God kila kitu.
Piga hustle.
Waweke God mbele.
Hii mambo ya kunini?
Hii mambo ya kutafuta ganji, hata hiyo ganji by the way ikuwa imebarikiwa, it's cursed. Si ni ukweli? Si ni ukweli?
Kwa kasi ni nini?
Yo, sasa
How is money na kasi inapatana wapi? Hiyo tunasema tukipata deal poa ati think twice.
si hivyo, si hivyo. So like bora utafute
Sasa pesa malaya si isomeshe watoto.
hiyo malaya.
Sasa my question.
Yo
Okay, sasa acha basi acha nikuulize kama mimi ni malaya, okay.
okay, sija experience. Lakini ona tu malaya wengi. Ona tu, just see their background.
Kama mimi ni malaya, sasa kama mimi ni malaya sifai kutoa sadaka.
Nakataa. Sasa mambo sasa si unaona wewe ndio mjinga. Sasa malaya sasa sadaka na malaya imetokelea wapi?
Malaya anafaa kutoa sadaka, ndio swali. Malaya anafaa kutoa sadaka ndio swali yangu.
Sasa usi include God kwa hii nini.
Sawa, sawa. Sadaka. Ndio gold. Sadaka ni pesa. Malaya anafaa kutoa sadaka.
Hiyo ni support injili.
Inaenda ya? Hiyo ni roho ya mtu, mimi siwezi semea mtu.
Si ndio? Aya, in that process ya kusupport injili,
Si ndio? It's giving. Sadaka ni nini?
unasema tu imefikia
Hivi.
Si ndio?
God, si ni ukweli?
So like una
Na ni kupea nani?
Hata tithe.
Si kupea pastor.
Si ati unapelekea God,
Hiyo ni ukweli, hiyo ni
Unapeleka mbele
unapea Mungu.
ukweli, hiyo ni sadaka, hiyo ni ukweli.
kwa pastor. Na unasema imeenda kwa no, acha nimepatia si ndio?
Okay, acha nikuulize swali. Sasa zile unatoa sadaka,
Alafu una nini?
Pesa umalaya bro, yani
Lakini wewe tu ona tu malaya tu. Just look around.
malaya wote.
Ona tu malayas.
Kuna pesa isaidiange watu.
Ha? Niambie tu huyo mtu amewahi nini?
Kuna pesa isaidiange watu. Not unless uko
Niambie tu kila mahali kama umeona malaya.
siku hizi hujafika Mirema.
Ah?
Hujafika Mirema.
Achana Mirema. Mirema naye.
Ai, siku hizi acha by the way nikushow, unaona everything hii dunia, unaona kila kitu business yako yote it depends how you package it.
Unajua
Unaona? Mimi naweza nini? Siko sawa hapo. Sawa. Mimi naweza kuwa nauza viazi zangu polite. Eh? Lakini wewe unauza pia the same same viazi, lakini vile umei package inakuingizia domo. Unajua hivyo?
ni ukweli.
Eh?
But hiyo
Venye tuna package na brand stuff yako ni kweli.
lakini kuulize. Lakini sikatai,
Kuna malaya wa street wa Ruabe na so tatu, na kuna wale wa Mirema wa kubuy tu drink wanangoja wababu wakuje. Unaona una package.
sikatai, lakini mbona you use your dignity to just because of money?
Pesa haraka ni tamu tu.
Huh?
Kula pesa haraka eh. Kula betting.
Though pesa, lakini by the way nishai kula betting, lakini hiyo pesa by the way una waste, unajipata umeiwaste ka.
Hiyo pesa hukuwa tamu. Hiyo pesa haraka ni tamu. Na pia I guess pia tunafaa tu ku blame tu gava juu. Sasa
Hii kama kuna kitu mimi naweza taka gava itoe ni hii kitu. Hii kitu inaitwa inagonga wasee huko wallahi.
pia nini? Aviator haifai kubaniwa.
Hey.
Hizo ni inafaa kubaniwa yo.
Lakini watu tu wanakuwa na stupidity pia.
Aviator mbona feel Aviator inafaa kubaniwa? Juu inapiga wasi ama una feel Aviator inafaa kubaniwa juu ya nini?
Eh?
Ya kukula wasee sana. Hiyo ni ya, yes, hiyo ni gambling.
Hapana.
Gambling is you have to lose and nini.
By the way, hiyo ni business ya mtu by the way.
Aviator haifai kufungwa. Mimi nafaa hata tu iko tu hapo. Watu gamble with nini. Kuna boys fulani nilikuwa nimemcheki Kisii.
Eh. Eh.
Anajiita content creator.
Eh.
Lakini kwa hiyo content creation anakula madem kwa mahindi.
Eh.
Iko umechekia story?
Anakula madem kwa mai. Kwani kuna kwa bado
Hata si Kisii ni Bungoma. A man from Bungoma. Is putting anakula madem. Actually anatafutwa sasa, anatafutwa na kula nini? Yaani anaita madem kama content creation lakini anakula kwa mahindi.
wadai jo.
Sasa hata swali yangu kubwa ni mbona anatafutwa?
Eh. Maybe ametumia amedanganyana.
Si under 18. Anashikwa juu ya kudanganya wasichana, anawakulia kwa mahindi.
Lakini madem pia ni wajinga. Madem tu ni wale wale.
Mbona anatafutwa? Mimi sioni makosa huyu boys.
Hata mimi sioni makosa. Makosa ni kumkulia kwa mahindi.
Kwani tunafaa kuambiana masaa tunakuliana? Mbona tuonekani? Lakini huyu boys anatafutwa. Cheka hii picha.
Lakini hafai kutafutwa. Hafai kutafutwa.
Huyu boys anatafutwa juu anakula madem kwa mahindi. Huko Mabungoma huko anadanganya ni content creation. Kama mtu piga content ni nini?
Ni hata watu wanatudanganya.
Jua nini?
Januari kuna mahindi wapi ni?
Huko kuna saizi seasons ni different.
Yeah, ni different.
Seasons ni different. Huku Nairobi mwenzako kunakauka vipi Bungoma kuna. Lakini ana
Bungoma sasa kunanyesha mvua gani?
lakini kuna nyesha. Watu wa Bungoma kuna nyesha guys. Juu hii picha nimeona juzi actually.
Eh?
Sijakaa hii picha sijakaa, nimeona juzi kitu kama 5 days ago.
Mm.
Huyu boys anakulia watu kwa mahindi, anakula madem kwa mahindi. Yes, schoolers.
Eh.
So mimi hata sielewi nini inaendelea Kenya. Na pia in terms of content creation kuna story nilikuwa nimecheki, sijui kama umeicheki. Kama boys hapa Eastleigh Pangani Muthaiga, hao wana spank madem.
Eh.
Umecheki?
Wana spank tu madem randomly.
Ati in terms of content.
Wanawaharass hata saizi wameshikwa ama
Nao wanafaa kushikwa.
maboys kaa ambao hivi.
Sasa unajua hawa wana take advantage.
In terms of content creation wana spam madem, wana post post huko TikTok.
Sasa unaona.
Wanashikashika tu madem tu hivyo tu anawea.
Basic.
Yaani like wewe unatembea tu hivyo unasikia tu maboys kaa tano.
Lakini Mamorio jo, mbona mjiingize tu kwa vitu kama hizo?
Nilicheki hivi video, kuna video nilikuwa nimecheki, hiyo video ilinikasirisha sana.
Kuna vitu si logic.
Yaani wanastukia tu dem, wanasikia tu dem alafu wanamshika tu yani hivyo tu anawea. Dada. Wanamshika tu hivyo anawea. Sasa hizo unasikia wameshikwa. Wenye huko wameshikwa kwa wana expect kwenda kwa koti kesho.
Lakini wadau jo, hii situation tuko, hii nini tuko siku hizi, hii generation tuko.
Hii kitu ni bo. Acha nikwambie, I wish hii Kenya kungekuwa na system kali. I wish ingekuwa kama. Wao maboys wangekuwa wanaenda tu ndani.
Bana.
Unajua harassment, sexual harassment unafaa kwenda miaka ngapi ndani?
Sita.
Acha tuangalie. Ni 6.
Sita. Hebu confirm.
Sexual harassment.
Lakini machali pia. Saa zingine tu tunajiingiza tu kwa mashida.
Yani unashika dem at in terms of content. Mimi nakwambia I wish ingekuwa Kenya tu ingekuwa kwa tu na system kama majuu, hao watu wafungwe tu. Yaani sitaki tu hata mimi kwa kweli sitaki hata waachiliwe.
Wafungwe tu maisha.
Asi maisha. Yako tu, yako. Sitaki hata waachiliwe na bond.
Lakini mbona hata wewe uende tu streets uspank madem randomly na kuna ya ruaba unaweza nunua hapa Mirema, unaona?
Hii ni upuzi. Kwanza hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi. At in terms of, by the way, kuna content zingine za upuzi tu.
Si ndio?
Na kataza tu. Okay, hata ukiona mwili wako anafanya tu kitu upuzi unafaa tu.
Akukasirikia ama si poa.
Wewe cheki kitu tunafanya hapa bro. Hii si content.
Ni ufala, upumbavu.
Jaribu tu kulima.
Jaribu tu kitu ingine.
Manze.
Juu sasa
Watu lakini wanafaa kushikwa. Hao watu wanafaa hata washashikwa, wanafaa tu yani jaji tu afanye mambo yake tu akule tu. Kila mtu ataka ni miaka tu mbili mbili.
just kukua tu funzo.
Sitaki kuachiliwa na bond. Hiyo. Aya, otherwise, any episode hata sijui ni ngapi. And 3 2 1, kati ya kitu bro.